Mbagala.
Mbagala hapo. Miaka 30 unakunywa pombe.
Miaka 30.
Ndio.
Nikajitahidi jinsi ya kuacha, nimeshindwa. Nikaenda kwa waganga kienyeji wote, mara hivi mara hivi, ikashindikanika.
Ndio.
Lakini nilivyokuja
Nani alikuleta hapa?
hapa nilikuwa naona katika video.
Eh?
Katika video nikaangalia angalia kila siku kaza, nikawa na dharau tu, nikawa na dharau.
Uliangalia kwenye video? Ulikuwa unadharau.
Nikawa na dharau. Sasa siku nilivyokuja katika kupakwa mafuta ya maji pale, nikaona hebu sasa niende katika madhabahu.
Ndio. Ndio.
Kweli nimeshukuru kwa sasa hivi hapa nilipo pombe sinywi, sigara sivuti, bangi sivuti, na nilikuwa vitu vyote kroniki.
Hamu ya haunywi pombe. Subiri. Ulikuwa unavuta bangi
Bangi, sigara na pombe
kwa miaka yote hiyo? Kwa miaka yote.
kwa miaka 30 yote hiyo.
Bangi, sigara na
Na pombe ni kama babangu tukawa nagombana sana na mzee, tukawa tunagombana vibaya sana, mimi nikawa simuelewi.
ndio.
Lakini sasa nilivyokuja hapa namshukuru Yesu kaniongoza, sigara sivuti, pombe sivuti, bange sivuti, yani vitu vyote, pombe ndio sinywi kabisa.
Pombe unywi.
Nimeshukuru kwa kuja katika madhabahu na nimemshukuru, nikajua kweli kisichowezekanika kimewezekanika.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Hapa. Haleluya. Bangi hakuna tena.
Hamna kabisa.
Pombe hakuna tena.
Hamna kabisa.
Nani amekuponya?
Yesu
Amen. Sasa unampenda Mungu.
nampenda sana.
Amen. Pigia Yesu makofi watu wote. Hii ni tatizo limesumbua watu wengi sana. Lakini Yesu amemponya huyu kirahisi tu. Amen. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Katika jina la Yesu Kristo, giza halina nafasi kwako na kufungulia milango ya kimaisha na kiuchumi. Amen. Nenda kwa amani.